Mwaka mzima binti anayeingia kwenye mzunguko wake wa hedhi kwa siku 7 anakosa takriban vipindi 70 vya kuingia darasani kwa ajili tu ya mzunguko wake wa hedhi. Ni siku nyingi sana ambazo kimsingi kama tusiposaidia kupunguza hii asilimia 38 ya dropout za wanafunzi, tatizo hili litaendelea kuwa kubwa. Na lengo la Victoria Foundation pamoja na Binti Ng'ara ni kuhakikisha kwamba mabinti wanapata taulo za kike, lakini pia wanapata elimu ya kujitambua, kwa sababu unapata taulo la kike lakini kama hujitambui.
Lakini tunafikiaje malengo yetu? Lazima tuweze kumwezesha binti wa Kitanzania. Sisi kama Orica Tanzania kwa kushirikiana na Victoria Foundation tuliona kuna hitaji kubwa sana la kuweza kuwezesha binti wa Kitanzania akapata hedhi salama. Kwa hiyo leo hapa tuko na Victoria Foundation, lengo ni kuwafikia watoto wa kike 2500.
That is a plastic that has been bonded onto the fabric at a very high temperature so that it will never come off, to make sure that you never leak through the pad. The whole pad is waterproof, so you will never leak through the pad onto your panties. Now I'm going to show you how to put your pad onto your panties. Are you ready?
Yes. Okay.
Muda mwingine hela hukosekana za kununua taulo za kike. Tunashukuru sana kwa kuletewa hizi Kalesa pads.
Na zitatusaidia kwa watoto wengi, na shule yetu ina watoto pia ambao ni watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo mmepalenga penyewe kabisa, tutazitumia kwa usahihi na kusaidia watoto wengi zaidi katika mkoa wetu wa Geita. Ninashukuru sana na ninawapongeza sana kwa kushughulika na shughuli hii tangu mwanzo mpaka mwisho.
Kwa maana ya familia zetu, uwezo wa kununua pads kila wakati ni mdogo kwetu. Kwa hiyo tunapopata pads ambazo unaweza ukazitumia kwa muda mrefu, kwetu sisi ni faraja kubwa sana kwa ajili ya vijana wetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza hao walio design, kwa sababu katika mazingira yetu sisi na familia zetu tunazijua. Kwa hiyo hii ni mkombozi mkubwa sana. Na ningependa kuchukua fursa hii pia kusema kwamba niwaombe wadau wengine wanaohusiana na masuala ya utengenezaji wa pads, basi pia nao watengeneze pads za namna hii na tuzisambaze kwenye shule zetu zote.